Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na huyu ni ndugu wa Kevin Swax. Kama sio ndugu basi yeah, of course ni ndugu kwa sababu huyu jamaa ukipita hata kule kwenye akaunti yake utakuta kuna picha pia za Kevin Swax. Kwani of course kama sio ndugu basi ni marafiki wa karibu sana, na ndo mtu pekee ambaye alikuja na Kevin Swax hapa Tanzania. So kipindi Kevin Swax anaenda mpaka kwa mama mkwe, yani kwa mama yake Hamisa Mobetto, huyu jamaa ndo alikuwa naye. Anaitwa nani? Anua Umari Gago. Unaona bwana, anaitwa Anua Umari Gago. So hilo ndo jina lake kidogo. Kama nitakuwa nimekosea basi ndo hivyo. Spelling zake ni Anouar. Unaona bwana, Anouar, Onua. Umari Gago. Naona bwana. So huyu jamaa ndo aliyekuja na Kevin Swax na ndo wakaenda mpaka kwa mamake Hamisa Mobetto na wakapiga picha pamoja. Na huyu jamaa pia aliziposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Huyu jamaa Onua huyu aliweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa hizi picha huyu jamaa hajazifuta ambazo zinamuonesha wakiwa pale ukweni, wakiwa na mamake Hamisa Mobetto na nini, hajazifuta mpaka sasa hivi. Na by the way aliandika tu kwamba we came as brothers, now we got take you, kwamba take her home. Unaona bwana, so manake hapa amedai kwamba bwana tumekuja kama brothers, lakini sasa inabidi tumchukue huyu mwanamke, twende naye maskani. Unaona bwana, manake wamchukue Hamisa Mobetto waondoke naye, wamtoe Bongoland. Hapa ndo kitu ambacho aliki ongea baada ya kuwa amepost hizo picha. We came as brothers, now we gotta take her home. Akaweka emoji ya love. Na Hamisa Mobetto by the way alikuja na kumjibu hapa na kusema kwamba you guys, akaweka emoji ya love. Na Kevin Swax pia hapa akaja akaweka emoji ya love. So hizi picha yeye jamaa bado hajazifuta licha ya Kevin Swax ndugu yake kufuta picha zote za Hamisa Mobetto. Na hapa comment za watu pia zilikuwa ni nyingi, akaja akasema please take her, kwamba please take care of her. Anasema kwamba she is our queen. Okay, na huyu jamaa Onua akaja akasema we will. Akaja akasema kwamba kwa nini mmemwacha dada yetu Hamisa Mobetto hamjaondoka naye? Huyu akaja akasema kwamba shemeji karibu, kwa sababu kwamba please should move here, should move here in Tanzania. Sema kwamba we can't live without her. Naona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba our in-laws, we love you so much, please take care of our sister. Akaja akasema please take good care of her. Sema kwamba I love this new family bond. May God protect you all. Unaona bwana. So hapa kuna comment mbili tatu, yakaja akasema mchukueni jamani, tunawapenda bure shemeji zetu. Anasema kwamba muoeni kabisa. Yakaja akasema take good care of her. Anasema she is our Tanzanian sweetheart. Anasema kwamba she deserves the best. Okay, kwa sababu kwamba mashemeji tunawapa uraia for free. So hapa by the way hizi ni comment mbili tatu za watu. Sasa baada ya huyu jamaa Onua kuwa bado hajafuta picha za Hamisa Mobetto hapa, timu Hamisa wakaja akasema kwamba ndugu wa Kevo au Kevin Swax hajafuta picha za Hamisa Mobetto na ndugu yao. Anasema kwamba hadi leo wanashindwa kumsahau twiga wa taifa. Anasema hata siwalaumu, kazi ipo kwa DJ wa China, alifuta chap kwa haraka. Mimi anasema kwamba wacha na sisi tukadelete picha zake. Huyu akaja akasema pia kwamba nilijua kabisa huyu jamaa bwana hana chochote, hana lolote. Anasema kwamba nilivyomuona tu nikajua hamna kitu hapa. Yeye akaja akasema DJ Misomisondo kwa nini anafuta picha jamani?
Yakaja akasema watu wanakuja kudharirika Insta jamani, tujifunzeni kunyamaza, wenda hawajaachana. Yakaja akasema bora useme wewe aisee, kwa sababu kwamba kabisa kuna kitu nyuma ya pazia hapa kinaendelea. Kwa sababu kwamba mara papu ndoa ya taifa, sijui itakuwaje. Kwa sababu kwamba umeona, mimi nahisi wamefuta picha kutudanganya wa Mbeya, ile Hamisa Mobetto pamoja na Kevin Swax wote bado kila mtu akamfollow mwenzie. Huyu akaja akasema ila mkumbuke tu. Anasema kwamba sasa na ndugu zako wa Tanzania nao wameshindwa kumove on, maana walisema watamuunfollow, lakini cha kushangaza followers wa Kevin Swax wanazidi kuongezeka tu mpaka leo. Yakaja akasema kwamba Hamisa wetu hata sisi wa Kenya anasema kwamba tunampenda bure. Huyu akaja akasema kwamba timu Hamisa tutamwunfollow huyu jamaa. Yakaja akasema kwamba ukimwangalia tu hiyo suti yake kama rais wa Korea Kaskazini, unaona ndoa kweli hapo? Yakaja akasema dai la watoto wa Mama Samia bwana, hapana. Yakaja akasema toka atoe ile 1 milioni kwa ajili ya msaada, nilijua tu hapa hamna kitu, shenzi huyo. Ndio maana picha zake zote kaweka limit ya comment. Yakaja akasema kwamba yani wanasema kumbe anaji kwamba yani wanasema kumbe anaji show off, hana lolote, ni anabangaiza tu uchinani huko, na pia ni DJ anafanya kazi kwa Wachina kama kibarua mbeba maboksi. Anasema kwamba ila wabongo jamani, sijui wanajuaje. Yakaja akasema wabongo sio watu wazuri kabisa. Nilisoma comment za wabongo kwenye page ya Shemu, aisee nilicheka sana. Huyu akaja akasema kwamba muone miguu kama viazi mbatata. Anasema kwamba ndo utajua Watanzania tupo na tupo vipi shwine. Yakaja akasema pia kwamba atakula vichambo mpaka atasema mwenyewe. Yakaja akasema pia kwamba nishamuonya mapema. Yakaja akasema kwamba haelewi Kiswahili sanifu, lazima tu iwe Kifaransa.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.